Kwa hiyo tunategemea mwezi wa sita mwaka huu mradi ule utakuwa umekamilika na hali ya umeme katika mikoa hiyo itakuwa nzuri. Na ninasema hivi nikifahamu tuna mikoa ambayo changamoto yake ni kubwa zaidi. Mkoa kama wa Arusha, mkoa wa Mwanza, kule changamoto ni nyingi na kwa kiasi kikubwa
Mwanza na Arusha ni majiji.
ni majiji.
Ni kwa nini hakuna hatua za dharura kuhakikisha kwamba umeme katika mikoa hii, kwa sababu tunaamini kabisa uzalishaji wa uchumi katika mikoa hii, kwa sababu ni majiji na utalii kama Arusha kuna Ngorongoro, kuna ni karibia kabisa na mlima Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Ni mikoa ambayo tunategemea kwa kiwango kikubwa zaidi, ni chanzo kikubwa cha mapato ya nchi. Hasa mzunguko wake kibiashara pia unaweza ikawa mkubwa kutokana na uwepo wa ziwa Victoria, uwepo wa mlima Kilimanjaro, uwepo wa Ngorongoro Crater. Kwa uzalishaji wake uchumi unawezekana ukawa ni mkubwa zaidi. Kwa nini hakuna hatua za dharura kuhakikisha kwamba umeme katika mikoa hii miwili changamoto zake zinaondoka haraka?
Ndio hilo ndio nalizungumza kwamba hatua zimechukuliwa na hatua za miundombinu, unapozungumza infrastructure lazima tu zichukue muda kiasi, lakini hatua kubwa kabisa ya kutatua matatizo katika mikoa hii niliyoitaja, hasa Mwanza, Arusha, Mara, Shinyanga, Dodoma, ni mradi huu au ni line hii mpya ya kilovolt 400 inayotoka Iringa kupitia Dodoma inakwenda mpaka Singida inaenda Shinyanga, ambayo ninapozungumza imekamilika kwa asilimia kama 80. Tutegemea mwezi wa tatu sehemu ya kwanza ya kutoka Iringa mpaka Singida, sorry, Iringa mpaka Dodoma itakuwa iko tayari, and then ile ya kutoka Singida mpaka Shinyanga itakuwa iko tayari.
Dodoma.
Sehemu ambayo bado itahitaji kufanyiwa kazi nafikiri mpaka mwezi wa sita na yenyewe itakuwa tayari ni hii ya kutoka Dodoma mpaka Singida. Sasa hii ndio ambayo inaleta jibu la kutosha la mahitaji ya umeme katika mikoa yote uliyotaja na majiji ambayo umeyataja. Tunayo ahueni kubwa katika majiji hayo, lakini tutategemea ubora mkubwa zaidi wakati line hii ya umeme itakapokuwa imekamilika. Na kwa taarifa tu, jinsi hali ya maji ya Mtera inavyo improve, tutaona pia tutaanza kuingiza Mtera kwenye generation. Kwa hiyo tutaona matatizo yatapungua sana katika maeneo haya.
Ndugu mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na matangazo haya, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, na nikushukuru tu kwa kuwa sehemu ya asubuhi katika kipindi hichi cha Tuongee Asubuhi siku ya leo ya tarehe 24 ya Januari 24 ya mwaka 2016. Jina langu naitwa Yusuf Kamote, ndiye nahodha anayeongoza mjadala huu kwa upande wa Dar es Salaam, na mgeni wangu ni Mhandisi Felchesmi Mramba, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na siku leo tunajikita zaidi katika kuangazia uchumi wa viwanda, uchumi wa Tanzania, maendeleo ya Tanzania kwa kiwango kikubwa uzalishaji wake unatokana na mzizi unaoitwa umeme au nishati ya umeme, na TANESCO ndiye ambaye mzalishaji kwa Tanzania yetu. Je, wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba uchumi wetu kwa mtu mmoja mmoja ambaye anatumia nishati ya umeme kuzalisha kile ambacho anakifanyia biashara na shughuli zake za maendeleo, anahakikisha anafaidika kwa uwepo umeme ambao wa kudumu na wa kuaminika zaidi? Basi ndio sehemu ya mjadala wetu. Ili kushiriki kipindi hichi na kusii tu niandikie, andika ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook Tuongee Asubuhi Live Show kusema nini ambacho unaona kifanyike TANESCO na nini lalamiko lako kwa TANESCO ili lipate kujibiwa moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO siku ya leo katika kipindi hichi. Lakini kadhalika unaweza kuandika hashtag katika ukurasa wangu wa Twitter kwa kuandika katika ukurasa wangu wa Twitter ambao ni Yusuf Kamote, andika hashtag tu nazungumza na mkurugenzi mtendaji, kisha andika kile ambacho unaona anapaswa kukijibu siku ya leo, na hapa utapata fursa ya kujibiwa moja kwa moja katika kipindi hichi. Ama andika message yako kwa kuandika tu mkurugenzi TANESCO, andika ujumbe wako unataka kumwambia ili aweze kujibu hapa kupitia namba 0799157878, atapata kujibu hapa moja kwa moja siku ya leo. Mramba mhandisi, si kiti moto, ila ni sehemu ya Watanzania kuzungumza na wewe. Tunakuweka karibu na Watanzania ili wapate kupata majibu, kwa sababu nishati ya umeme inatumika kwao kila siku na kila dakika ambayo inakwenda. Hivyo kuzungumza na wewe ni sehemu moja muhimu sana kwa siku ya leo.
Labda tumeangazia changamoto ambazo zipo kuanzia katika vyanzo vya uzalishaji wa nishati ya umeme, lakini tukiachana na bomba la gesi ama uwepo wa gesi kama sehemu mojawapo ama kama mwarobaini wa tatizo la umeme, nini chanzo kipya mbunifu ambacho TANESCO mnakifikiria kwa kuangazia mataifa ya wenzetu mnaweza kukibuni kwa sasa na mkasema hiki hapa ni chanzo kipya na chanzo kizuri zaidi cha umeme?
Asante sana. Mojawapo ya kitu ambacho nchi yetu imejaliwa ni kuwa na vyanzo vingi vya kuzalisha umeme, na ukiacha vyanzo ambavyo tumevizoea kwa maana ya umeme wa maji, wa mafuta, wa gesi, tuna vyanzo kama makaa ya mawe ambayo ni chanzo kinachotumika sana duniani. Sasa hivi kama mtakuwa mmefuatilia hivi karibuni serikali kupitia kwa Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo aliwaalika Watanzania walio tayari kuwekeza katika uzalishaji wa umeme. Na si hivyo tu, lakini ametembelea vyanzo vyote vya makaa ya mawe kwa ajili ya kuwa encourage, kuwasisitiza wawekezaji waweze kuwekeza katika uzalishaji umeme zaidi kupitia vyanzo vya makaa ya mawe. Na tayari tumeanza kupokea watu wanaoonyesha nia ya kuwekeza katika vyanzo vya makaa ya mawe. Lakini pia kuna vyanzo vingine vya wanasema vya renewables, ambapo hapa tuna vyanzo kama upepo, umeme wa upepo, umeme wa jua ambavyo pia tunavitazama. Kwa mfano, sasa hivi tuna mawasiliano karibu na Chuo Kikuu cha Dodoma ya uwezekano wa kuzalisha megawati 55 kwa kutumia nguvu za jua. Lakini tuna makampuni mawili pale Singida ambayo yamepiga hatua kadhaa katika kuzalisha umeme kwa kutumia upepo. Na labda tu kwa taarifa, taasisi ya ESMA, hii ni taasisi inayofanya kazi na Benki ya Dunia, ilifanya utafiti wake hapa nchini kwa ajili ya kuchora ramani ya umeme wa jua na umeme wa upepo. Na katika ramani ile walioandaa imeonekana kwamba nchi yetu ina uwezekano mkubwa sana au ina potential kubwa sana ya kuzalisha umeme wa vyanzo hivi viwili. Na walivyoiangalia ramani ya nchi yetu, maeneo karibu yote ya Tanzania yana uwezo wa kuzalisha umeme kwa jua na maeneo mengi ya nchi yanaweza kuzalisha umeme kwa upepo. Maeneo ya katikati ya nchi kwa maana ya maeneo ambayo yanapitiwa na bonde la Ufa, Dodoma, Singida, Shinyanga and then kushuka hivi Mbeya, ni maeneo ambayo yana uwezekano mkubwa sana wa kuzalisha umeme mwingi kwa kutumia upepo. Halafu maeneo mengine mengi ya nchi yana uwezo wa kuzalisha umeme kwa kutumia jua. Kwa hiyo nataka tu niseme vyanzo viko vingi, Watanzania wamekaribishwa waweze kushiriki, na ninaamini kwamba hii ni fursa muhimu kwa wawekezaji wa Kitanzania kuingia na kushiriki katika uwekezaji katika eneo hili la umeme. Na labda
Kibiashara mmejidhatiti kama itatokea Tanzania itaruhusu shirika ama kampuni nyingine ya mzawa ama ikawa ya nje kuweza nao kuzalisha umeme Tanzania na kuweza kuuza, kama TANESCO mmejiandaa kidhatiti kibiashara?
TANESCO tumejiandaa, na si tu kujiandaa, tupo katika utaratibu wa kuanza kutoa fursa hizo zaidi. Mtafahamu kwamba mwaka juzi serikali ilitengeneza kitu kinachoitwa roadmap. Roadmap ni kama dira ya mabadiliko kwenye sekta ya nishati. Na katika dira ile mojawapo ya eneo ambalo lilitazamwa sana ni jinsi gani ya kuwapa nafasi wawekezaji binafsi wakazalisha umeme zaidi na kushiriki zaidi katika kuzalisha umeme, lakini wakati huo huo kuiongezea uwezo na ufanisi TANESCO ili na yenyewe endelee kuzalisha umeme. Kwa hiyo tutakuwa na umeme mwingi unazalishwa kupitia TANESCO, wawekezaji binafsi watakuwa encouraged kuzalisha umeme, na mashirika haya baadaye yataweza kila shirika kusimama peke yake, kwa maana ya shirika la uzalishaji, shirika la usafirishaji na usambazaji, ili kutoa fursa kwa wazalishaji wa umeme kuweza kuingiza umeme wao sokoni bila kuwa na vikwazo vyote vya ukiritimba.
Mheshimiwa Mramba, Mhandisi Mramba, lini Watanzania wataanza, kama itakuwa tayari kiuhakika, ni lini Watanzania wataanza kufaidi matunda ya gesi kwa maana ya uzalishaji wa umeme kupitia gesi au asilia?
Labda niseme wameshaanza. Niseme wameshaanza. Kama utakumbuka takwimu niliyoitoa
Mm.
mwezi wa 9 mwaka jana, tulikuwa tunapata umeme wa gesi kutokea chanzo kimoja cha Songosongo na tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha megawati 260, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha umeme ule wa gesi kutoka vyanzo vya Songosongo na pia Mtwara kwa maana Mnazi Bay.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa mitambo inayofanya kazi sasa tuna uwezo wa kwenda hadi megawati 560. Kwa hiyo utaona tumeongeza megawati 300 katika kipindi kifupi kwa sababu ya ujio wa bomba la gesi na gesi mpya kutoka Mtwara.
Mm. Hapa nazungumzia Watanzania wa kawaida ambao labda matumizi tu ya nyumbani na wale wafanya biashara wadogo wadogo. Ni lini? Kwa sababu tunajua kwamba baadhi ya viwanda vimeshaanza kunufaika na uwepo wa gesi na kuna zile nyumba za majaribio ambazo tayari zishanufaika na nishati ya umeme kwa kuzalishwa kwa kupitia gesi asilia. Lakini swali la msingi, Watanzania nao wanataka kuona kiu. Haswa hapa nazungumzia wananchi wa kama mkoa wa Mtwara ambao ndio inatoka huko gesi na bomba linapita kwao, Kilwa, Lindi. Ni lini wataanza kuiona gesi ikiingia ikizalisha umeme ambao wanautumia wao?
Asante, labda nirudie tena niseme hivi. Mikoa unayoitaja ndio ilikuwa mikoa ya mwanzo kabisa kunufaika na gesi.
Mm.
Kwa mfano mkoa wa Mtwara walianza kutumia umeme wa gesi tangu mwaka 2008.
Wanando umeme kwao ni katizo kama ilivyo kwa mikoa mingine ya Tanzania.
Wao umeme waliokuwa wanauzalisha wao wanazalisha umeme wa megawati 18.
Mm.
Lakini matumizi ya Mtwara hadi sasa ni megawati 14 15.
Mm.
Kwa hiyo kuna ziada ya megawati 4 ambayo bado haijatumika. Lakini hatutaishia hapo, tuna mipango mingine mingi ya kupanua uwezo wa uzalishaji umeme kule Mtwara.
Mm.
Kwa hiyo niseme mkoa wa Mtwara, Lindi walikwisha anza kunufaika na gesi hii siku nyingi na wataendelea.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika. Kwa mfano, maeneo haya yanayopitiwa na bomba la gesi, umeme umesambazwa kwenye vijiji vinavyopitiwa na bomba la gesi, na hii imefanyika kama hatua za makusudi za kuhakikisha wananchi wale wanaopitiwa na bomba wananufaika na gesi inayowapitia.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini kwa wananchi wengine tu nchi nzima pia wamenufaika. Msahau kazi kubwa ya umeme vijijini ambayo tumekuwa tukifanya kwa miaka karibu 4 5 sasa kwa kasi kubwa zaidi. Hii imewafanya wananchi wengi wa vijijini kuweza kufikishiwa umeme ambao mwingi kati ya huo sasa unazalishwa na gesi hii.
Mm.
Kuna namna nyingine za wananchi kunufaika na gesi. Kwa mfano, tutakapokwenda kwenye wananchi kutumia gesi majumbani, magari kuweza kuendeshwa kwa kutumia gesi badala ya mafuta, hiyo itatoa faida za ziada kwa wananchi katika matumizi ya gesi.
Mm. Mm. Itakuwa ni gharama nafuu kwa sababu ndio itakuwa resources, kwa sababu sisi ndio wazao tutakuwa tunazalisha hiyo gesi. Itakuwa nafuu kuliko mafuta ya sasa kwa wale waendesha magari.
Bila shaka itakuwa nafuu.
Mm.
Utafiti uliofanyika umeonyesha itakuwa nafuu sana.
Asante. Labda kwa sasa tuanze kupitia maswali ambayo watu wameanza kunitumia kupitia namba ya simu ambayo nimeweza kuwapa 0799157878. Nitumie ujumbe wako, na sasa nianze ujumbe wa mtazamaji wangu anayenifuatilia kutoka kule Zanzibar. Ndugu Ali Omari anasema anaomba kuuliza swali kwa ndugu Mramba, kwa nini TANESCO haiunganishwi na ZECO ya Zanzibar ikawa moja kuliko TANESCO kubeba mzigo mkubwa? Ali Omari kutoka Zanzibar anauliza swali hilo kwako moja kwa moja.
Asante Ali Omari, ni swali zuri. Lakini mambo haya yote yanatokana na mfumo ambao nchi imechagua.
Mm.
Kule Zanzibar kuna taasisi nyingi ambazo zinajitegemea, ni taasisi za Zanzibar, na kuna taasisi za bara, alafu kuna taasisi ambazo zinafanya kazi katika muungano.
Mm. Mm. Muungano.
TANESCO sio taasisi ya muungano, ni taasisi inayofanya kazi bara.
Mm.
ZECO ni taasisi inayofanya kazi Zanzibar. Sasa kuyaunganisha haya mashirika mawili ni maamuzi ambayo ngazi zinazohusika zitakapoona kuna sababu zitafanya hivyo.
Mm.
Lakini kwa sasa Naomba tu nimhakikishie kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu. Kuna maeneo ambayo tunaendelea kuzungumza, hasa eneo la umeme unauzwa.